Huyo.
Wanawake, sijasikia mmeza. Wanawake, Mara safi, Tarime moto moto,
Moto moto.
Tarime moto moto, Tarime moto moto. Jina langu naitwa Sister Yohana Nyakuba, mjumbe kamati tendaji ya UWT mkoa wa Mara. Lakini kwa leo nazungumza kama mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara. Anazo salamu zake kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, hivyo ni vyema nikaweza kuziwasilisha. Wanawake oye! Kauli mbiu yetu ya mwaka huu, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshwaji. Kauli mbiu hii ina maana sasa tulizoea kusema wanawake tunaweza tukiwezesha, lakini kwa leo naona ni tofauti. Hii ina maana ya kwamba wanawake tunaweza, tumeweza na bila kuwezeshwa. Tunaweza kiuchumi, tunaweza kisiasa, tunaweza kijamii. Wanawake oye! Kiuchumi, uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi ni mzuri kwa kila mtu. Wakati mwanamke tunapata mapato na kudhibiti mapato yetu, watoto wetu wana uwezekano mkubwa wa kuhudhuria shule, lakini familia zetu zitakuwa na afya bora, tutajithamini wenyewe, na hapa sio kubaki ombaomba kwa wanaume, japo pesa ya mwanaume ni tamu. Wanawake oye! Na niseme tu kupitia hadhara hii kwa wanaume mliopo hapa, sisi kwa sasa tumejiimarisha, tuko vizuri, lakini pesa ya mwanaume ni tamu. Hivyo mtupelekee salamu kwa wanaume kwamba tunaweza, lakini msipotuwezesha hata ndani mambo yatakuwa sio yenyewe. Hapo vipi? Wanawake oye! Ushirikiano wa mme na mke katika mambo ya kiuchumi na umuhimu wa wanawake, tusilale pia tusikatishwe tamaa. Wanawake tunaweza, lakini akina mama mliopo hapa, niseme tu, ukitaka kuanza safari yako ya mafanikio kuna kuwa na ajali nyingi nyingi, kuna kukatishwa tamaa. Wanawake, sio muda wa kukatishwa tamaa. Wanawake tujiamini, tunaweza kufanya na tumeweza, na mifano tunayo ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Hivyo wanawake tunaweza kisiasa, na kwa kuwa muda sio rafiki, niseme tu huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni muda sasa wa kutoka wanawake wote wa mkoa wa Mara tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali ili kusudi tuweze kuwakilisha huko serikalini. Wanawake oye! Hakuna nafasi ya mtu, lakini kipekee tunaye mgombea aliyethibitishwa na Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa, lakini sio chama tu, ni mama. Hivyo katika siku hii ya leo Tunamleta mama yetu kipenzi na kuwatangazia ulimwengu wote na dunia kwamba tayari tunaye mgombea wa urais wa kiti cha urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatosha, ameweza na tunajua utendaji kazi wake. Hivyo kazi tulionayo sisi wanawake ni kusimama kifua, kumtafutia kula muda utakapofika, ili kusudi kumsaidia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan asimame na aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake oye! Wanawake safi! Baada ya kusema hayo, nisimalize hotuba ya mgeni wetu rasmi. Kuna mambo mengi mengi, kuna kijamii, kuna nini, tunajua tunao ukatili wa kijinsia, tuna mambo mengi mengi, na hasa kwa Tarime mgeni rasmi anaweza akaja akasema zaidi, lakini tupunguze ukatili wa kijinsia. Na kwa kuwa nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara, anasema wanawake punguzeni ukatili kwa waume zetu, tuwapeni maisha mazuri kule ndani, lakini tuwape tendo la ndoa. Inasemekana wanawake sasa hivi tunawapa ukatili wa kijinsia kwa kuwanyima waume zetu tendo la ndoa. Hivyo wanawake wote kupitia siku hii ya leo, basi tujaribu kujirekebisha, tusiwape ukatili wa kijinsia waume zetu, kwa sababu na sisi hatupendi kupata ukatili wa kijinsia. Na baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa naomba nipate wimbo mzuri kabisa hasa wa Malkia, ili kusudi tuweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi tupate hotuba yake.